Na Tanzania tukipoteza kwa kufungwa mabao 2-0. Mechi ya pili nyumbani, ugenini tumepata pointi 1, mechi ya pili tunapoteza nyumbani. Tumefungwa mabao katika dakika za mwishoni kwa kila kipindi. Tunaweza tukahisi ni nini? Watu kupoteza umakini, kuhisi kwamba muda huu pengine umeshakwisha, au ni makosa tu ambayo yamejitokeza baada ya wenzetu kutuzidi uwezo.
Bao la kwanza Luambano dakika za 40 kipindi cha kwanza, ikiwa naelekea mwisho kabisa.
43 sio 44.
Ilikuwa ni issue ya set piece ambayo imepigwa mpira wa faulo. Mchezaji wa Algeria akauweka ndani, akaurejesha on play, wakafunga bao. Bao ambalo Luambano nafikiri changamoto ilikuwa ni namna ambavyo tumejipanga kwenye zile set piece, kwenye ule mpira uliokufa. Kwa timu yenye quality nzuri, mpira kama ule Luambano ni faida kubwa kwao. Tazama namna ambavyo waliupiga, tazama mpira ulivyorejeshwa on play, na tazama namna ambavyo wamefunga bao. Kwa hiyo nafikiri bao la kwanza ilikuwa imetokana na quality, lakini pia ni mabao yale yale ambayo pia Luambano anafungwa sana kwenye Premier League. Mipira iliyokufa ni changamoto kubwa sana kwa defenders kumark, walinzi wetu kumark, makipa wetu kuweza kuicheza. Kwa hiyo ugonjwa ule pia umeingia kwenye timu ya taifa na umeonekana kwa wazi kabisa. Kwa staili ile ile tunafungwa mabao ambayo si mageni. Lakini bao la pili Luambano ni counter. Tunasema bao la pili lilifungwa pia dakika za mwisho ya kipindi cha pili, lakini ni counter, sehemu ambapo Taifa Stars wameenda na mpira katika lango la Algeria. Algeria wao hawakuwa wanakimbizana na Stars, walikuwa wanakaa wanawasoma Stars wanacheza vipi mpira kama anao Taifa Stars, wanaangalia point B kwa sababu point A ndio yule ana mpira, point B huu mpira ataupeleka sehemu gani? Wanakaa kwenye njia za mipira, wanapora, wanacheza namna ambavyo wao wanahitaji. Na bao la pili umeona Luambano ni counter, wamepora mpira on space, watu wamekimbia,
Watu wawili tu wameenda, wa kwanza kaweka imekula bomba.
watu wawili tu wameenda imekula, wakafunga bao, mtu wa pili akawa amefunga bao. Kwa hiyo wakati wanakimbia, ball runner ambaye yuko na mpira, kuna mwingine ambaye yuko katika advantageous position, kwamba yeye kazi yake kwenda kuanticipate namna ambavyo mwenzake anacheza. Kwa hiyo ilivyokula post, ulitegemea defender wa kwanza Luambano kwa idadi ya watu kwenye eneo, lakini mtu wa kwanza alikuwa mchezaji wa Algeria, akaconvert na likawa bao. Kwa hiyo mimi nafikiri ni namna ambavyo Algeria wamecheza, determination kwa goli la kwanza, la pili kwa counter attack, tulikuwa off position wakafunga bao. Mwisho wa siku tunarejea kwa namna ambavyo Algeria wamecheza. Belmadi mwalimu alichokiona yeye ni kwamba hatuwezi kukimbizana na Taifa Stars kulingana pia na hali ya hewa. Waarabu wana struggle sana kulingana na hiyo changamoto. Kwa hiyo wao walichagua ku reserve energy, kutunza nguvu yao. Wanaitunza nguvu kwa kufanya zone marking, unakaba kwenye eneo, ama wakati mwingine walikuwa wanajaribu kama man to man, lakini hawakuifanya sana. Sana sana walikuwa wanakaa kwenye vacuum ways, sehemu mpira itapita, wakajumlisha na quality yao Luambano, wakapata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri tunazungumzia kwenye matumizi sahihi ya nafasi, wamefanya mambo mengi sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia ubora wao wamepata alama pa quality ya Taifa Stars ambayo ilikuwa down kidogo kulinganisha na Algeria namna ambavyo walicheza.
Priva, wewe unazungumzaje sabu tulizozifanya?
Hesabu au sabu?
Sub mabadiliko.
Kipindi cha kwanza kuna vijana ambao ni nafikiri mechi ilikuwa nzito sana kwao. Mtu kama Kibabage, na kipindi cha pili tumemwona Dennis Kibu aliingia, alijaribu kuwavuruga vuruga. Na unajua huwa mimi naamini unapocheza na timu kutoka Afrika ya Kaskazini Luambano, usiwape muda wa kufikiri, usiwape muda wa kukimbia. Hakikisha unafikana nao mara kwa mara, hakikisha umewa mark all the time. Na mtu kama Dennis Kibu anaweza kakuofa iko atakaporudi kuja kufanya marking. Kwanza ana mwili huo wa kuweza kufight, ana uwezo huo wa kuja kukimbizana na hao wahusika. Lakini Kibabage anaweza akawa mzuri kwenye kwenda kushambulia, lakini kwenye kuisaidia safu ya ulinzi. Na hata ukiangalia kipindi cha kwanza, kuna wakati kwa tunazungumza ule upande wa Shabalala ulikuwa unapata changamoto nzito sana, ni kwa sababu pia alikuwa hapati backup ya kutosha kwa mlinzi, kwa mshambuliaji wake ambaye alikuwa ni Kibabage.
Kwa kwangu mimi cha kwanza ni mtu kama Dennis Kibu, nilihitaji kumuona tokea kipindi cha kwanza kwa sababu ya vitu hivyo viwili. Lakini I don't know, kwa Msuva kipindi cha kwanza alikuwa amechoka sana. Yaani nilivyomuona mwili wake ulikuwa umechoka. Kuna muda dakika ni ya 20 alikuwa anashika magoti, anahema. Sijajua inawezekana ikawa ni fitness kwa sababu hivi karibuni hajacheza. Lakini nafikiri kilichotugharimu leo, ukiacha hizo sababu ambazo nimetaja pengine ambazo kipindi cha kwanza tulipaswa tuwe na watu wengine tofauti na wao. Shida ni nadhani ni quality. Goli la kwanza tunafungwa, tuna walinzi wakati yani utofauti,
Ubora yani wale wana wachezaji bora zaidi kuliko wachezaji wetu.
kwa sababu ile gap ambayo tunafikiria ni nini cha kufanya, wao tayari wanajua cha kufanya. Goli la kwanza tunafungwa, tuna mabeki wawili wa katikati walikuwa hawajamaki mtu kabisa. Wachezaji wa Nigeria wawili, wa Algeria wawili wanawania mpira wao wenyewe wafunge
Wanataka mwisho wa siku wakutane wenyewe kwenye ule mpira kufunga.
wenyewe, yani wenyewe kwamba hawajafanyiwa marking kiasi cha kwamba wao wenyewe wameenda kufanyiana marking wenyewe kwa wenyewe, wanaruka wachezaji hao wawili. Maana yake nini? Maana yake ukiangalia wenzetu wanapokuwa wakati wa kukaba, wakati wa corner follow, kuna zile fujo fujo huwa za mtu anamtaka mtu fulani amkabe. Ushakuziona zile. Sisi hatukuwapa hiyo distance. Alafu ni mistake kwa sababu unawajua kabisa Algeria hao wana washambuliaji wawili warefu ambao wanakugharimu nafasi muda wote. Cha pili, kipindi cha pili dakika za mwisho tutatafuta kwenda kutafuta goli. Kuna mambo mawili nilikuwa najiuliza. Hatukuhesabu idadi ya wachezaji wetu. Tulikuwa tunabishana hapa na wenzangu kidogo, wakasema hiyo ni quality, of course inawezekana ni quality. Wakati wanakuja kutushambulia kwa counter attack, wachezaji wanne wa Algeria walikuwa kwenye zoni yetu. Alafu sisi tukiwa na wachezaji wawili, mmoja kiungo, mmoja defender. Manake nini? Manake defender kiongozi hakuwahesabu Algeria wako wangapi, hata kama tunawashambulia wale ni Algeria, sio mwadui unacheza nao, ile ni Algeria. Hata kama unakwenda kuwashambulia lazima uwashambulie kwa tahadhari, hata kama dakika za mwisho wanatafuta goli. Goli moja ukifungwa na Algeria si matokeo mabaya sana, ingawa ni matokeo mabaya, lakini matokeo ambayo hayakuumizi kwamba napoenda kujipanga zaidi baadaye najipanga vipi. Kwa hiyo hata goli la pili tunakwenda kushambuliwa na washambuliaji wanne wa Algeria. Mpira unapiga mwamba. Bakari Mwamnyeto, nilikuwa namuuliza hapa Bosisa, wakati Bakari Mwamnyeto mpira unapiga mwamba alikuwa anakimbia karibia kwenda kutoka nje ya uwanja. Nilikuwa najiuliza alikuwa anafuata nini kule? Pengine alikuwa ameshakata tamaa.
Sasa unajua huwezi kusimama ghafla. Speed alichanganya na wao golini.
No, hakukuwa na distance hiyo. Lombano hakukuwa na speed hiyo, ilikuwa ni speed ya kawaida. Anarudi kwenye football tunasema kwenye box mchezaji ambaye hana mpira ndiye hatari zaidi kuliko yule ambaye yuko na mpira. Yule aliyetufunga goli hakuwa na mpira. Nitegemea Bakari Mwamnyeto angemmark kwa sababu tayari yule ambaye alikwenda kutoa pasi tulishaona jicho la Mzamiru lilishapeleka jicho kwa yule jamaa. Kwa hiyo nilitegemea Bakari cha kwanza angeenda kufanya marking ya yule ambaye alitufunga. Kwa hiyo naweza nikasema kuna madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja.
Unajua kuna vitu viwili Priva, wakati mnaposhambuliwa mabeki mnaporudi kuna mawili, kuna kurudi kuja kukaa, kuna kurudi ukamkabe nani, ukammaki nani, na kuna kurudi golini.
Kuzuia goli.
Sasa ujui mabeki wote walikuwa wanawaza kurudi golini au kurudi tukammaki nani wa upinzani. Kwa hiyo akili ya kwanza ni kwa kwanza turudi golini, alafu afika golini ndio unageuka sasa. Utazame kuna mshambuliaji gani anakuja. Kuna vitu viwili tofauti. Sasa hao sijui wao walikuwa wanarudi kwa dhamira ipi. Warudi kwanza wafike golini ndio wageuke nani anakuja, au kwa namna tunavyokwenda yule kule hana mtu niende nikamaki ili huyu hata kama atafanya chochote cha ziada, kwa sababu alishapiga, alishagonga posti, na maana alikosa. Kwa yule mtu kama angekuwa amemakiwa, na maana walikuwa watu wawili wanakwenda kugombea mpira, lakini yule akareceive, akatafuta nafasi, akaweka.
Sasa si ndio hapo kwamba kwa akili haraka maybe inawezekana ni pressure.
Sasa hiyo ni quality shehe.
Hiyo ndio quality hivyo.
Hiyo ni quality, haina nini wala nini. Hiyo kujua mnakwenda wapi kufanya nini, hiyo ni quality bwana. Wewe kama unarudi golini ukageuke ndio ujue adui yuko wapi na mwenzako anajua akamkabe nani, ni vitu viwili tofauti unajua kwenye football.
Nadhani ya kujifunza hayo.
Hiyo ni quality eh.
Ni video nzuri ya either Nabi kuitumia kwa baadaye, either kocha wa Simba, kocha wa Mwadui, mabeki wake.
Kwa hiyo ni issue ya quality.
Unaweza kutumia ile video kwamba umeona ile tukio ndio. Bakari alikata tamaa baada ya kuona mpira unaelekea golini. Either alifikiri mpira unatoka, alifikiri mpira unaingia golini.
Goli nyavuni, yes.
Ndio maana akakata tamaa.
Sasa ndo vitu kama vile Priva ndo unavikuta sasa
Pili,
Ndio experience player sasa hao.
kwenye Champions League.
ndio vya kujifunza. Tunaeleza haya ili wakati mwingine ni video ambazo zinatumika baadaye kwa makocha wa timu zote na hata kwa Bakari mwenyewe baadaye akirudia anaona kwamba why nilifanya option ya kufuata mpira badala ya kumtafuta mtu ambaye hakuwa na mpira ambaye obvious alikuwa either pay pass.
Lakini kingine vile vile tunapokuwa kwenye box lazima tufanye marking ya potential players ambao tunaamini hawa wanaweza kutuadhibu.
Okay. Kuna mdau mwingine hapa naye amejaribu kutoa maoni yake, tathmini yake kwa mechi ya leo. Anasema yeye anacheza moja kwa moja quality, yani ubora wa wachezaji umeamua matokeo. Taifa Stars ilionyesha nidhamu kubwa katika kuzuia, lakini walipokuja kufanya makosa makubwa mawili wakaadhibiwa hapo hapo. Hii ndivyo hutokea unapocheza na timu ambayo imekuzidi quality ya wachezaji ndani ya kiwanja. Poulsen alifahamu ubora wa Algeria katika kufanya mashambulizi kupitia pembeni. Msingi wa kwanza ulikuwa ni katika double pivot ya Mzamiru na Novatus. Algeria wanapofika katika zoni ya Stars, wachezaji hawa wawili wanatanuka ili kuipa timu faida ya wachezaji wengi wanaoziba njia za pasi. Utofauti ulikuwa ni katika kujenga mashambulizi kwa timu zote mbili. Algeria walisuka mashambulizi yao kwa kuwatumia walinzi wawili wa kati na kiungo mmoja wa chini, wanatengeneza pembe tatu. Walinzi wa pembeni wanasogea kwenye eneo la kiungo ili kuipa timu machaguo mengi ya pasi. Muda mwingi Stars walikuwa na ufanisi wa kuziba maeneo, kitu ambacho kwa kiasi fulani kilifanikiwa kuzuia mashambulizi mengi ya Algeria. Tatizo likawa katika kuanzisha mashambulizi yao. Mipira mingi ilipigwa juu, kitu ambacho kiliwapa Algeria faida kutokana na kucheza mipira mingi. Kingine, hata katika nyakati ambazo Stars ilifanikiwa kufika kwenye final third, walikosa ubora kwenye kupiga pasi za mwisho za kupenyeza, yani penetration pass. Algeria waliifunga njia zote na kuwalazimisha viungo muda mwingi wacheze nje ya eneo lao la hatari. Kingine amemalizia kwa kusema Kibwana Shomari, Novatus Dismas na Mzamiru Yassin, yeyote kati yao anaweza kuwa nyota wa mchezo kwa upande wa Stars. Umakini wetu wa wachezaji unatulazimisha tumtumie Msuva ambaye hapati mechi za ushindani dhidi ya quality ya Algeria iliyoonekana anakosa kabisa match fitness. Nickson Kibabage, mechi tayari ilishakuwa nzito kwake katika dakika za awali. Adam Ounas mchezaji hatari sana yule Yusef Belahin atakwenda kusimulia kitu kuhusiana na swala la Kibwana. Huyo ni anaitwa Swaleh Mawele, ameniandikia na tathmini yake kuhusiana na mchezo huu uliomalizika kwa Tanzania kufungwa mabao 2-0.
Fred Ginwaka anaandika hapa, amesema Algeria imetupa darasa zuri kuhusu mpira wa kisayansi na ule mpira wa kuuzia magazeti.
Kwani hiyo issue ya nani ya Msuva, let's say ya Msuva kuitwa, manake watu wanasema Msuva hana match fitness kwa maana hajacheza muda mrefu sana.
Kufanyaje? Of course.
Ni kwamba sawa Luambano, ni kwamba hatuna mchezaji anaweza akatuofa kitu kama cha Msuva, ama anaitwa mchezaji kulingana na historia ya.
Sasa wakati ambaye anacheza
Kwa quality hakuna, kwa performance anawezekana kawepo.
sasa kwa quality hakuna.
Kwa performance,
Anawezekana akawe
Anawezekana George Mpora
kwa quality hakuna, ila kwa performance
hakuna.
anaweza akapatikana.
anaweza akapatikana. Sasa labda mimi niulize swali Luambano, umeona eh? Kwa mfano Dickson Ambundo, sio umeelewa Luambano? Kwani timu ya taifa unaita mtu kwa sababu gani?
Ziko criteria mbalimbali.
Sasa kuna experience pia shehe.
Ndio experience, naelewa.
Sio mtu sisi tunaita mtu kaulopu mechi mbili tatu unataka kuona atakupa kitu kwenye national team.
Unajua me nawaelewa sana, naelewa vizuri sana.
Hii kazi nzito national team unajua.
Mimi naelewa vizuri sana. Sababu mimi nacho point yangu hapo ni kwamba watu wengi wakati tunatazama game wanasema Msuva hana fitness. Sio umeelewa vizuri Luambano? Kwamba anafanya mazoezi binafsi, ana programu yake, lakini dakika 90 zile za mchezo anazikosa. Mimi kitu pekee ambacho naweza nikakisema Luambano binafsi, kama kuna room ya Msuva kutakiwa apate timu hata kama ni hapa Tanzania, basi anatakiwa apate timu aanze kucheza.
Acheze.
Yeah. Yaani hata kama kuna timu itakuwepo hata hapa Tanzania ambayo anapaswa kucheza, wanamhitaji, inatakiwa Msuva apate timu aanze kucheza. Yaani dakika 90 za mchezo Luambano zinamata sana kwa mchezaji. Zile 90 za mechi hata kama ni ligi ya NBC.
Kuna physical fitness na kuna match fitness.
Yeah, mimi nafikiri
Unaweza ukawa physical fit, unafanya mazoezi, uko fit, una pumzi ya kutosha, lakini match fitness inaanzia kwenye saikolojia, namna utakavyopokea mpira.
Yaani kwa manufaa ya Msuva na taifa inabidi apate timu acheze.
Atabebeshwa mzigo tu, wale mabwana wametuzidi bwana.
No, yani hiyo kwa ajili ya Msuva.
Hilo ni kwa ajili ya Msuva peke yake, sio mechi ya Stars, sio mechi ya Stars.
Sisi tunasema kwa ajili ya Msuva, sio kwa ajili ya taifa.
Yaani tunamzungumzia Msuva vs Msuva, sio Msuva vs Algeria.
Yaani taifa sio kazi ya Msuva. Yaani Msuva yaani Msuva na Algeria, yani sisi hatuna cha kusema kwamba Luambano sisi tunaweza tukawabiti Algeria.
Sasa okay.
Akipo.
Okay, tutakapokuja basi tutakwenda kufanya sasa nini, tufanye uwekezaji wa aina gani Kuleta matokeo chanya ya Stars. Maana zamani vilikuwa visingizio vingi, kambi ilikuwa tunaambiwa ya zima moto, posho wachezaji hawapewi, mara kambi mbovu. Sasa hivi wachezaji wanapata kambi nzuri, wanapata posho nzuri kwa wakati. Sijui umeelewa.
Tumejitahidi, safari bado iko.
Lakini kipindi cha nyuma haiwezekani, mechi kesho kutwa tunaanza kambi leo. Sasa hivi kambi inakaa kwa wakati, wachezaji wanalipwa posho vizuri. Sasa tunatuje tuulizane hapa, nini tufanye, uwekezaji wa aina gani kuleta matokeo chanya kwa Taifa Stars, ili kwa yoyote anayekuja hapa tusiangalie sio quality sio nini, anayekuja hapa lazima apigwe.